لعزته تعلو الوجوه وتسلم.
Jambo lingine ambalo tunatakiwa kulizingatia wakati wa safari, ikiwa baba na mama wapo hai au mmoja kati yao, acha maagizo kwa mtu ambaye atakayemsimamia kula kwake, kunywa kwake, kulala kwake na mambo yake mengine. Lakini kama yupo pale nyumbani, ina maana atakayekuwepo nyumbani atakuwa anayesimamia hayo, na umsisitize, kwa sababu baba na mama ni ibada. Mama na baba kuwepo kwao, kula kwao, kuvaa kwao, kunywa kwao kwa mtoto wao ni ibada ambayo haiepukiki. Kwa hiyo lazima hilo uache maagizo. Na kama baba na mama labda unaishi nao tofauti, wapo katika mji wao mwingine, labda wapo tofauti, au baba yupo huku na mama yupo huku, utatoa maagizo. Unaweza ukasema bana, kila siku asubuhi wajulie hali baba na mama kwamba nini ambacho wanachotakiwa kula. Kwa hiyo upange matumizi yao ambayo ulikuwa ukiyapanga wakati ukiwepo wewe mpaka utakapokuwa umerudi. Hili ni jambo lilokuwa zuri sana ambalo Muislamu anatakiwa alizingatie. Jambo lingine katika adabu za safari, muda wote wa safari yako, hasa ukiwa kwenye chombo cha usafiri, jitahidi kuwa unaleta dhikri ya aina yoyote, uradi wa aina yoyote, kuleta safari, kumfanya kusalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa utakapokuwa tayari mnapanda chombo cha safari, sasa utakapokuwa popote kule, kwa mfano unatoka mkoani unakuja kwenye sehemu ambapo mtakapopanda ndege ama unapanda chombo chochote, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipopanda chombo alipanda nini? Alifanya nini? Kwa mfano yeye wakati ule ilikuwa ni punda, wakati ule alikuwa anatumia punda, alikuwa anatumia farasi, alikuwa anatumia ngamia. Hivi sasa sisi tunatumia treni, tunatumia mashua, tunatumia gari, tunatumia bajaji, tunatumia bodaboda au tuktuk, tunatumia ndege au tunatumia usafiri wa aina mbalimbali. Sasa almuhimu ni kwamba umo safarini. Muislamu anapokuwa katika chombo cha safari, la kwanza analotakiwa kulifanya, unasema hivi, ukishakaa katika chombo wakati kinapoondoka sasa, unasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara tatu. Unasoma Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara tatu. Kisha unasoma subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alayna safarana hadha watwi anna bu'dah. Allahumma inna na'udhu bika min wa'thai as-safar wa ka'abati al-manzar wa su'i al-munqalab fi al-ahl wal mal wal walad. Hii ndiyo dua ya safari aliyoisoma Mtume sallallahu alayhi wasallama alipopanda juu ya usafiri wake wakati huo. Na Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhu anasema alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma stawa ala dabbati, Mtume alipotulia juu ya mnyama wake, tabassama, alitabasamu. Na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu sunna hii akaishi nayo kila alipopanda chombo chake cha usafiri, naye alitabasamu, kisha ndio alisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhana alladhi sakhara lana hadha. Ikiwa dua hii huja uhifadhi, basi inakutosha tu kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na hivi sasa kutokana na teknolojia ilivyoendelea, kuna mashine hivi sasa zinauzwa madukani, hasa maeneo Maka na Madina zinapatikana zile mashine ambazo dua za safari zote zimewekwa mle katika ile mashine. Kwa wale ambao mashallah Allah amewapa uwezo wa kumiliki magari, ningewaomba, ningewashawishi, ningewahamasisha mashine kama hizi kuzitafuta. Nadhani wakati wa msimu wa hija zinauzwa reale 100 mpaka reale 150 kwa sababu ni msimu, kwa hiyo huwa zinauzwa. Ni mashine ambayo unaweka na kuiweka kwenye gari yako, ukipiga starter tu ile mashine inaanza kukusomea zile dua. Ni neema ambayo tunatakiwa teknolojia tukiitumia kwa radhi za Mwenyezi Mungu itatusababishia kuishi maisha yaliyokuwa mema kwa Mwenyezi Mungu, lakini tukiitumia vibaya itatufanya sisi tupate ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utakapokuwa upo katika safari unatakiwa ujitahidi wakati wote. Kwa mfano kama ni kwenye gari, kama gari inashuka chini utakuwa unasema subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lakini kama gari inapanda juu sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa mfano kama ni kwenye ndege, wakati mwingine ukiwa kwenye ndege utaona kama ndege inapanda juu, wakati huo pilot, rubani anakuwa ameona kuna mawimbi yanakuja juu, labda yanakuja. Kwa hiyo anaangalia juu kutokana na mashine yake anaiona pale, anakuwa rada yake inamuonyesha kwamba juu kuko salama, anakwenda juu. Kwa hiyo ukiona ndege kama inapanda juu unasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini ukiona kama inaonesha kama inashuka, na utaona ishara tu, unasema bismillah, subhanallah, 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 subhanallah. Na itakapokuwa inashuka wewe sema subhanallah. Kwa hiyo hata katika gari au katika boti, kwa mfano mnapambana na mawimbi, sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kama itakuwa bahari imetulia, subhanallah, subhanallah. Ina maana Muislamu safari yake yote anakuwa ni mtu wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo napotaka kuwashauri na kuwaomba wale Waislamu wenzangu ambao wana mapesa, ni wamiliki wa mabasi, waweke vitu kama hivi katika mabasi yao, kwa sababu kuna baadhi ambao si Waislamu, lakini tangu gari inatoka Dar es Salaam mpaka inakokwenda inapiga nyimbo tu, inaondoka na nyimbo za imani yake yeye mwenye gari, za imani yake yeye mwenye gari. Inakuwaje Muislamu unaona haya katika kutekeleza dini yako? Kwa sababu wewe kaile dua ya safari tu, baada ya dua ya safari unakuwa unafunga. Siku moja nimepanda gari moja kutoka Mombasa, sitaki kuitaja ile gari. Nimepanda kutoka Mombasa mpaka tunaingia Tanga mjini, ilikuwa tumeanza na dua ya safari wakati tunaondoka Mwembe Tayari pale mpaka tunaondoka tukaingia Likoni tukashuka, ilikuwa inasoma Suratul Baqara, jambo zuri sana. Na mpaka tukavuka pale tukaingia upande wa pili, maanake kwenye pale kwenye feri inabidi mshuke pale, tukaingia upande wa pili ng'ambo ya Likoni kule, tumekwenda mpaka mpakani, inasoma Suratul Baqara mpaka ilipoishia. Baada ya hapo zikawa zinaletwa dhikri na kuleta ayati, zile aya za sihiri na aya za nini, yani mpaka tunaingia Tanga mjini inasoma Qur'an. Hawa ni watu wema, matajiri wa namna hii, Allah awape baraka. Ni mtu ni tajiri ambaye anatekeleza wajibu wake, na watu wa namna hii ndio maana utaona kila wakati gari yake inakuwa imejaa, inakuwa na abiria wamejaa, inakuwa na mzigo imejaa, kwa sababu huwezi kujua anamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na yote hayo, katika gari haweki kitu ambacho kinamkosea adabu mtu ambaye sio wa imani yake. Katika gari yake haweki kanda ambayo inaweza labda ikazungumza kitu ambacho kinamkosea mtu katika imani yake, lakini anaweka kitu ambacho ni cha kumuomba Mwenyezi Mungu. Na tunapomuomba Mwenyezi Mungu, ina maana kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Kwa hiyo Waislamu wenzangu, hivi ndivyo alivyosafiri Mtume sallallahu alayhi wasallam. Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa ni kosa kubwa. Kwa hiyo kama ni haki za watu, warejeshee wenyewe, warejeshee wenyewe, mpe haki yake. Na ndugu yangu, ukimwona mtu kumpa haki yake, wewe kama wewe ukimpelekea italeta madhara mengine. Tafuta watu makini, watu wenye busara, waambie jamani, mimi safari nakwenda haji, lakini kuna bwana fulani au kuna dada fulani, mama fulani, au kuna mmoja katika wafanyakazi wangu, ama kuna jirani yangu, nikienda mimi kama mimi, kwa hayo niliyomkosea, yanaweza yakatokea madhara mengine, tukafanya madhambi. Ima yeye atafanya madhambi ama mimi nitafanya madhambi, na mimi ninataka kuleta toba na haki yake. Ama jamani, niliwahi kumtukana, jamani, niliwahi kumfanyia jambo fulani, na kuombeni tafadhalini, nendeni mkaniombee radhi. Na wale ambao watakapokuwa wamepewa kazi hiyo, nao watakuwa katika ibada na wanakuwa katika radhi za Mwenyezi Mungu. Watu wa namna hii malaika wanakuwa wanawaombea, kwa sababu wanakwenda kuoanisha nafsi za watu ambao walikuwa wamesigana. Hili ni jambo ambalo Muislamu unatakiwa uliangalie na ulihakikishe. Jambo lingine unalotakiwa kulizingatia, wanasema ni kuandika usia. Ni jambo ambalo kusema kweli linatisha. Mtu anapokuwa anaambiwa aandike usia, kama tunavyotakiwa kulala na usia, sio wewe tu, hata mimi. Yani mtu anakuwa kama sasa nikiandika usia inakuwaje? Lakini huu ndio mwongozo, sababu ni vizuri utakapokuwa umekwenda umeshaacha usia, ina maana umeacha mwongozo, kutakuwa hakuna mzozo tena. Kwamba jamani, mimi naondoka, Kuna hili linaweza likatokea na hili linaweza likatokea. Nimerudi salama, alhamdulillah. Jamani, kimetokea cha kutokea, kuna hili hapa, huyu ni hivi, hili li hivi, hili uweke, uwe umeweka na uwatafute watu, jamani, mnakumbuka nimewaambia jambo fulani? Ndio. Kama ni baba mwenye nyumba ndio anaondoka, basi amshuhudishe mke wake na baadhi ya rafiki au ndugu na jamaa. Inawezekana upande wa mke ama upande wa mume watakuwepo pale, ama na watoto wake ambao wana akili timamu, sawa sawa ni wa kiume au wa kike, wote waweze kufahamu. Jambo lingine analotakiwa mtu anayekwenda kufanya haji ama umra, anatakiwa kulizingatia kabla ya safari yake, ahakikishe ainasihi familia yake kwamba jamani, mimi nakwenda kufanya ibada, itakuwa sio sahihi kwa sababu kutokuwepo kwangu mimi, nyinyi mfanye mambo mabaya, mfanye mambo machafu. Kama nilivyokuwepo, mlivyokuwa mkifanya ibada, ikifika wakati wa sala, mlivyokuwa mnajistiri watoto wangu wa kike ama watoto wangu wa kiume, mlivyokuwa makini, watoto wangu wa kike mlivyokuwa makini, mlivyokuwa wema, basi kuwepo kwangu, kutokuwepo kwangu, muogopeni Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye aliyekuumbeni nyinyi na mimi. Mimi tu ni mkubwa wa familia. Kwa hiyo ainasihi familia yake ili waweze kubakia salama. Kitu kingine katika safari, adabu ya safari, aulinde ulimi wake kutokana na maneno machafu, aulinde ulimi wake kutokana na maneno mabaya, asije akatukana, asije akasengenya. Na hasa kwa wale ambao ni sisi ni wapenzi wa mpira, watu tunakwenda haji na kuna ligi imeshaanza ligi ya UK. Mtu anaweza kawa anauliza, bana vipi bana nakuachia namba ya simu, utakuwa unaniambia bana tumefungwa mangapi au tumeshinda mangapi. Sasa unaweza ukamuona kule kule mtu unamuona anashangilia, mpo katika hema labda Mina au mpo pahala Muzdalifa au Arafa, unamuona anasoma, anaangalia simu, labda kaletewa WhatsApp, unamuona mtu ukimuuliza anashangilia nini, anashangilia timu yake inakuwa imeshinda. Huu ni upuuzi wa hali ya juu, ni ushaitani ambao shetani anakuwa. Kwa hiyo ni kwamba ni vizuri ukawa umefunga simu zako kwa haya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا. والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا. وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعلو الوجوه وتسلم.